Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo baada ya kuwa tumezungumza matatizo ya ndoa na tukajaribu kueleza baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika kuweka sawa matatizo yetu, na tukazungumza baadhi ya sababu zinazokuwa zinasababisha matatizo katika ndoa, tukafunga hii topic. Leo nimekuja na zawadi, zawadi njema sana, zawadi ambayo inaweza ikanisaidia mimi na familia yangu, wewe na familia yako na mwingine yoyote, zawadi ambayo ni zawadi ya dua. Kwa hakika sisi pale tunapokuwa na matatizo, tunapokuwa na shida zetu, hakuna wa kumtegemea zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwenye kuombwa na yeye ndio mwenye kujibu na yeye ndio mwenye kuondoa matatizo yetu yote. Kweli tuna matatizo katika ndoa zetu, kweli tunataka ushauri, kweli tunakwenda kushtaki, lakini kubwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe furaha, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi hili ukilifanya utapata faraja nyumbani kwako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hili ameliahidi, akasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameweka ahadi ya kwamba atakujibu. Na tukichukua historia ya mambo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba walikuwa mara kadhaa wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakijaribu kumweleza au kumuuliza maswali, tunataka tujue kuhusu habari ya miezi, tunataka tujue kuhusu habari ya roho, tunataka kujue habari ya jambo fulani. Wakati wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alikuwa akimfundisha namna ya kujibu, akamwambia qul, waambie kadha kadha kadha, qul, waambie kadha kadha kadha. Yale maneno Allah akimfundisha Mtume namna ya kuwajibu. Lakini ilipofika mahali kwamba maswahaba sasa wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanapokuwa na haja zao, wanataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, maombi yao wafanyeje? Hili Allah alilijibu mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha salaka ibadi anni, na wanapokuuliza, wanapokuwa na shida na mimi waja wangu, waambie hivi, fa inni qaribun ujibu da'wata dain, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko karibu mno kuwajibu dua zao. Yani Allah anasema wewe ukiwa na shida yoyote ile, na shida ya kumwomba Allah, basi fahamu kwamba yeye yuko karibu na wewe sana, wala usiwe na haja ya kuweka wakala ukapitia, muombe mwenyewe. Allah anasema idha da'anni falyastajibu li waliyu'minu bi. Pale unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, weka tegemeo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujibu na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutegemewa. Umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ujue umepeleka maombi yako mahali pasawa na Allah atakujibu. Kwa hivyo hii yote inatuonyesha sisi umuhimu wa dua, kwamba dua ni kitu muhimu sana, na dua iliyokuwa bora kabisa ni dua ambayo mtu unajiombea mwenyewe. Sasa ni dua gani ambayo leo tunataka tufundishane? Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Furqan aliwataja waja wake waliowema, akasema wa ibadu rahman, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawaeleza sifa zao ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha. Katika moja ya sifa ya waja hawa Allah subhanahu wa ta'ala akasema huwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema maneno haya, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina, ewe Mola wetu wa haki, tujalie sisi katika wake zetu na watoto wetu qurrat a'yun, liwe pumbao la jicho. Yani ufanye kwamba wewe mke wako na watoto wako ni raha kwako, unapokwenda nyumbani unafurahi. Waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie sisi tuwe viongozi wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni dua muhimu sana.
Hii dua hii ukiishikilia kuisoma, kama waweza soma kila baada ya swala, soma katika sijida, soma kabla ya kulala, soma asubuhi, soma kiasi unachoweza dua hii, na utayaona matokeo na matunda ya kusema maneno haya. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kupata furaha na raha katika nyumba yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie furaha na raha na pumbao la jicho na nyoyo zetu kwa wake zetu na watoto wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.